Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mama Dangote ameweza kumjibu shabiki mmoja hapa ambaye amekuja na kuweka komenti yake kwenye hii video ambayo Mama Dangote akaweza kuipost akiwa na Diamond Platnumz. So kuna shabiki hapa ambaye anajiita Afya Trends 50 amekuja na kuandika kwamba Zuchu kaondoka, umeshika nafasi kwamba Zuchu ameondoka, umeshika nafasi sasa kwa mwanao. Kwamba bwana Mama Dangote ameshika nafasi ya Zuchu baada ya Zuchu kuwa ameondoka kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa Mama Dangote bwana akawa ameiona hii comment na amekuja hapa na kuijibu hii comment ambayo imekuja kuzungumza kwamba bwana Zuchu baada ya kuondoka Mama Dangote ameshika nafasi yake. So nadhani tuangalie kwanza hapo video.
Yangu wa Mama Dangote baada ya kuiona yangu, naona kama nakata kukata rufaa ya kwake kozi yangu. Sasa alipokutana na hilo balaa langu hata kujaribu balaa langu, okay. Naomba nikuache balaa. Kwa hiyo sasa mama, uko biza kuishangaa baada ya kwanza kuwa mkuvalisha.
Kubwa.
Nikampa no. You know, Platnumz like that's my set. You know, show them what we got.
Hebu leta vitu. Leta cheni.
Hivi ndio umeona? Mambo ya Buraya. Taviona hivyo. Kala hiyo. Uka niweke kwenye shingo pamoja. Vikale ndio mambo sio. Mali. Kama Dangote jamani anapendaga mambo ya gold. Mambo yako tena lacting.
Ipo.
Mama Dangote, come on please.
Mambo yangu haya. Sasa unajua masababu. Bado Zuchu hajaletea cheni yangu kama hii.
Niko free. Mambo ya drip. Drip no? Hatari umeiona?
Hatari.
Siku mwenyewe shughuli kama hivyo. Na wengine na mavitu kama Dangote ndio kusema sasa. Ah, jamani Mama Lena yani.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mama Dangote amekuja na kumjibu huyu shabiki kwa kumwambia kwamba nafasi yangu kwa Diamond Platnumz ipo kila siku mpaka Mungu atakaponihitaji ndio itakuwa imeisha. Elewa, mama ni zaidi ya chochote duniani kama kweli wewe ni mwelewa. Anasema hivi, nafasi yangu mimi kwa Diamond Platnumz ipo kila siku mpaka Mungu atakaponihitaji ndio itakuwa imeisha. Elewa kuwa mama ni zaidi ya chochote duniani kama kweli wewe ni mwelewa. Huyu akaja akasema mama ni mama, kwa sababu kwamba achana naye mama. Yeye akaja akasema I love the response. Yeye akaja akasema Zuchu ndio yupi jamani?
Sasa kwamba hakuna kama mama. Yakaja akasema kwamba enjoy pesa mwanao mama, achana na hawa washenzi wa Insta. Yakaja akasema Mama Dangote, enjoy to the fullest. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba lakini pia wewe unaharibu zaidi mahusiano ya mwanao na wanawake zake. Anasema wewe ndo kichwa cha bahari kuharibu zaidi. Hapa ana maana gani hapa? Anasema kwamba lakini pia wewe ndo unaharibu zaidi mahusiano ya mwanao na wanawake zake. Wewe ndo kichwa alikuwa anamaanisha kichwa cha habari kuharibu zaidi. Yakaja akasema mama hana mbadala, hata upate mke mwema kama malaika, nafasi ya mama haitakaa ibadilike. Elewa hilo ndugu yangu. Anasema mama ni Mungu wa pili. Yakaja akasema Mama Dangote kabisa, lakini umama usiishie tu kwenye hayo. Umama uende mpaka kumkanya mwanao kwa vitu viovu, mfano kuchezea mabinti za watu. Anasema this is bad things. Anasema kwamba Diamond Platnumz anafanya kama kweli anakuthamini mama yake, basi ni vyema na yeye athamini wanawake wengine. Wapo wanawake wanaojiuza, hao akienda kununua na kupiga na kuacha it's okay. Lakini mtu kama Zuchu sio mwanamke wa kufanyiwa hayo, kwa sababu anaonekana kuwa ana mapenzi ya dhati kabisa. Lakini tujue wapi pia kuchezea na wapi kwamba, lakini pia tujue wapi pia pa kuchezea na wapi pa kuwa serious. Anasema yangu ni hayo tu. Yakaja akasema Mama Dangote kweli kabisa hujakosea. Mama ni hasa kwamba mama ni first, mengine baadaye. Yakaja akasema Mama Dangote, watu wanaomlinganisha mama na mtu mwingine yeyote duniani hawajui thamani ya mama. Anasema kwamba wala sio wa kuwajibu mama angu. Anasema furahia furaha yako ndio ufunguzi wa riziki ndio ufunguzi wa riziki za mtoto wako. Anasema kwamba Allah akuhifadhi mama. So ndo hivyo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Mama Dangote kabisa, nafasi ya mama haina mpinzani duniani. Huyu akaja akasema I love you Mama Dangote, kwa sababu kwamba amin, hakuna kama mama. Huyu akaja akasema pia kwamba jibu ulilompa ni la kimama na hakutegemea, alitegemea utukane, lakini umemjibu kiungwana hadi anaona aibu mwenyewe. Naona bwana kwamba jibu ambalo Mama Dangote amelitoa, shabiki kipindi anaandika comment huenda alitegemea kwamba hapa Mama Dangote atanitukana, lakini imekuwa sivyo ndivyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kweli kabisa Mama Dangote, mama tabaki kuwa mama. Yeye akaja akasema kabisa hakuna kama mama. Mama hafananishwi na chochote. Anasema kwamba namuomba Mwenyezi Mungu na mimi wa kwangu nije kuwa, anasemaje? Anasema kwamba na mimi naomba kwa Mwenyezi Mungu wanangu waje kuwa kama huyu kijana jamani. Anasema kwamba nilinge nao na mimi. Huyu akaja akasema acha matusi, lakini pia weka heshima kwa wazazi wa watu, sio freshi bila kumtukana mwenyewe Diamond Platnumz kuliko kwamba ni bora. Okay, ameandika bila, lakini hapa kwa maisha ni bora kumtukana Diamond Platnumz mwenyewe kuliko kumtukana mama yake. Huyu akaja akasema Mama Dangote safi sana, jibu kuntu, haelewi thamani ya mama huyo. Akaja akasema kwamba tunakupenda sana Mama Dangote, tunakupenda sana Diamond Platnumz. Anasema kwamba msaidie mwanao, wewe ndiye kichwa, wewe ndo kichwa kwa kila kitu, atulie aoe. Sasa kwamba atulie aoe ungali bado uko hai. Anasema kwamba iko siku atatamani mama angelikuwepo. Naona bwana. Kwa hivyo huyu hapa anasema Mama Dangote yeye ndo kichwa kwa Diamond Platnumz, basi afanye juu chini amshauri Diamond Platnumz aoe angali Mama Dangote bado yuko hai. Ili isije kafikia sehemu Mama Dangote labda kashatangulia mbele za haki, alafu Diamond Platnumz ndo anaoa, anasema bora natamani angelikuwepo mama, lakini ndo hivyo haiwezi kutokea tena.
Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Mama Dangote anasema kwamba na ndio sababu wewe ndo sababu kuu ya Zuchu kuweza kuondoka. Diamond Platnumz hawezi kuoa kama wewe upo karibu naye. Aise.